Ambalo tumelisikia waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 6 hadi ya 13, tunaona Mtume Paulo akieleza juu ya jaribu, lakini pia akitumia mifano ya wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani, kwamba walipopatwa na majaribu walikuwa ni watu wepesi wa kuanza kutafuta misaada mingine. Na anasema imeandikwa hivi ili basi sisi kwetu iwe funzo kwamba tunapopatwa na majaribu basi tujue tuelekee kwa nani. Na hivyo anasema kwamba jaribu ni kwa ajili yetu wanadamu, na Mungu hawezi akatujaribu jaribu ambalo linashinda uwezo wetu. Lakini hata katika majaribu ambayo tunapitia katika maisha yetu, anatuambia kwamba Mungu daima anabaki kuwa mwaminifu na kutuonyesha mlango wa kutokea katika hayo majaribu, ili tuendelee kubaki waaminifu na kustahimili hayo yote. Jioni ya leo ambapo tumekusanyika kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo wa Ekaristi, tujiulize katika maisha yetu tunapopatwa na jaribu, je, tunamwelekea Mungu kumuomba neema yake ya kuweza kutambua jaribu ambalo tunalipata katika maisha yetu? Wakati fulani, wakati nasoma, tulikuwa likizo, nikapata nafasi ya kwenda parokia ya rafiki yangu ambaye alinikaribisha. Na daima jioni ikifika huwa tunatembelea jumuiya. Kwa hiyo na mimi nilipatiwa kutembelea jumuiya fulani huko Mwanza. Nyumba moja nikafika, nikamkuta mama ambaye ana watoto wawili, hajaolewa, anaishi na mwanaume, na yule mwanaume hakuwepo, alikuwa kwa mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaishi naye. Na katika kuongea naye akanielezea mwenendo mzima wa maisha yake, kwamba anafahamu kwamba yule mwanaume ana mwanamke mwingine na anaenda kulala huko, lakini bado anaendelea kuishi naye. Nikamwambia, una uhakika mtafunga ndoa? Akasema hana uhakika. Nikamwambia, kwa nini usitoke ukaanza maisha mapya? Kitu ambacho kilikuwa kigumu kwake kuachana na maisha hayo. Na moja ya sababu ambazo zilipelekea yeye kuwa mgumu katika kuachana na hayo, alikuwa anafikiria juu ya kwenda kuanza upya, atafanyaje? Tunapokumbana na majaribu daima tunakuwa waoga. Na miongoni mwa vitu ambavyo nilimwambia, nikamwambia yawezekana Mungu anakuonyesha kwamba mtu huyu si sahihi kwako, lakini bado unamng'ang'ania. Ni kana kwamba unaendelea kukaa katika mlango uliofungwa wakati kuna milango mingine ambayo Mungu amekuandalia, ambapo utapata neema zake endapo ukamruhusu atende kazi katika maisha yako. Wapo watu ambao wanakumbana na majaribu ya namna hii, lakini wanashindwa kuanza upya kwa sababu ya uoga. Wataanzaje upya katika maisha yao? Kwa hiyo wanaamua kuvumilia na kuruhusu majaribu yaweze kuwadhoofisha kwa sababu ya uoga. Leo Mtume Paulo anatueleza kwamba majaribu yapo, lakini hatuwezi tukajaribiwa kushinda uwezo wetu ambao tunao. Lakini katika majaribu ambayo tunayapata, yamkini Mungu anataka kutuonyesha katika maisha yetu kwamba majaribu ambayo tunayapata, labda anataka tuwe karibu na yeye. Kupitia hayo majaribu anataka kutufumbua macho, atuoneshe kwamba kuna uhitaji wa kuwa karibu na yeye, kumwomba yeye katika kukabiliana na majaribu ambayo tunayapata. Yapo majaribu ambayo tunayapata kwa sababu ya ugonjwa, majaribu tunayapata kutokana na sehemu zetu za kazi. Tunapopata majaribu hayo, tunamwomba Mungu atusaidie kuyaona majaribu hayo na kuomba neema ya kutusaidia kuondokana na majaribu hayo. Au tunaanza kutafuta njia nyingine mbadala ambazo tunaziona sisi kwetu ni sahihi kuliko kumtafuta Mwenyezi Mungu katika maisha yetu kutokana na majaribu ambayo tunayapata.
Kama wana wa Israeli ambao wakati mwingine wakawa wamemsahau Mungu, wakaanza kutengeneza miungu yao wakiamini kwamba itawasaidia. Yawezekana hata sisi pia tukikumbwa na majaribu hatumwangalii Mwenyezi Mungu na kuomba msaada. Wakati fulani pia nilikuwa na rafiki yangu akawa ananielezea, bwana, nimesoma Injili, Yesu anamtoa mtu pepo na wale pepo anawatupa kwa nguruwe na wale nguruwe wanaingia kwenye maji. Akaanza kusema kwamba kwa nini hawa pepo watupwe kwa nguruwe? Hakuangalia ule miujiza ambao Yesu ameufanya. Yeye alikuwa anaangalia wale nguruwe ambao pepo waliingia kwao wakatupwa kwenye maji, wakajitupa kwenye maji. Hata sisi wakati mwingine katika maisha yetu tunakuwa watu wa namna hii, tunashindwa kumwangalia Mwenyezi Mungu na kuangalia vitu ambavyo sio vya msingi kwetu, na tukawa tunatilia umanani umakini wetu katika vitu ambavyo sio vya msingi. Tunapokuja jioni hii katika kuabudu Yesu Ekaristi, tumuombe atusaidie tuweze kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Sala ambazo tunasali mbele ya Yesu Ekaristi ziweze kutusaidia kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Naposema kwamba tutambue uwepo wa Mungu katika maisha yetu, ni kuona vile Mungu anavyoiona ulimwengu huu, anavyouona. Na hivyo kwa kutambua hivyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, itatusaidia katika kubadilika kwetu na kuishi vyema maisha yetu, kwa sababu tunatambua mapenzi ya Mungu, lengo la Mungu kwetu sisi, na hivyo kutufanya kubadilika. Na hivyo hata majaribu ambayo yanatukumba katika maisha yetu daima tutapambana nayo, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu daima yupo pamoja nasi. Tumwombe Yesu wa Ekaristi aweze kutusaidia katika kustahimili majaribu ambayo tunayapata, lakini pia kuona mapenzi ya Mungu katika majaribu ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu, na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia neema ya kuweza kutatua majaribu ambayo tunakumbana nayo. Tumsifu Yesu Kristo.